إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما أيها الإخوة الكرام، tunaendelea bado katika silsila ya anwan ambayo ni sehemu ya hadith ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qawluhu was-sadaqatu burhan. Leo ikiwa bimashiati Allah ta'ala itakuwa ni jalsa ya mwisho katika hii silsila ya kusherehe na kufafanua maneno haya mawili ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo yametuchukua katika mipangilio au darsa zetu hizi za siku ya Jumamosi takriban wiki kama 7 au 8 takriban. Yote hayo yanazungumza chini ya anwani hii ya wasadaqatu burhan. Nadhani nikimaliza hapa labda tutatoa nafasi ya maswali, kwa sababu tunafunga leo masala ya sadaqa katika hadithi hii ya Abu Malik al-Ash'ari, kisha tunakwenda mbele ikiwa kutakuwa na nafasi katika sehemu inayofuata wa wasabru dhiya. Kwa hivyo yule aliye na maswali tatayarisha, lakini iwe ni swali ambalo hatuku katika masala labda hatukuyataja katika silsila zilizopita, lakini ikianguka katika moja katika masail ya yale yaliyopita, labda itabidi urudie rudie katika yale maneno tuliyozungumza kupitia katika vyombo hivi vya kusajili hapa. Masala ya mwisho ambayo tulisema kwamba tutayazungumzia leo kumaliza kabisa katika masail na ahkam. Haya ni masala namba ngapi? Wale wanaoandika namba itakuwa ni namba ngapi? Rakmuha kam? Asabi'a. Masala ya saba ya mwisho haya. Masala ya saba. Masala ya saba tulisema ni mas'alatu al-mas'ala. Mas'alatu al-mas'ala. Ahkam na mambo yanayofungamana na kuomba. Kuomba sadaqat. Kuna watu wengi leo katika Waislamu ambao wameifanya hiyo ni kazi yao hasa, waweza kusema hiyo ndiyo profession yao. Profession ya Muislamu kuomba. Amka asubuhi, yeye ashapanga atamuomba nani, atakwenda wapi, aombe, aombe namna hiyo. Maisha yake yote ni kuomba. Hii inaitwa mas'alatu al-mas'ala. Haya ndio tunazungumzia sasa hivi katika halqa au jalsa ya leo. Mas'ala haya wanasema wanazuoni ala nau'ain. Mas'alatu al-mas'ala, yani haya mas'ala yenyewe ala nau'ain, yanagawanyika sehemu mbili. Kwa hivyo al-mas'ala kuomba inagawanyika sehemu mbili. Al-mas'ala kuomba, yani mas'alatu sadaqa, kuomba sadaqa au hadaya au ataya, tanqasimu ila qismain. القسم الأول أو النوع الأول المسألة الممنوعة، ni mas'ala ambayo hayafai, fahiya muharrama, inakuwa hukumu yake ni haram. Mas'ala mtu kuomba sadaqa, akifanya hivyo ni madhambi, makosa akiomba. Aina ya pili ni almas'alatu aljaiza, mas'ala ambayo yanaruhusiwa, Muislamu anafaa kunyosha mkono wake akaomba. Tukianza na mas'ala ya kwanza, wa hiya almas'alatu almamnu'a, ni mas'ala ya kuomba sadaqat, kuomba usaidizi, lakini ambayo haifai Kiislamu, imekatazwa katika mafundisho ya Qur'an na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mas'ala ya kwanza yana ndani yake hali mbili. Ndani yake yana hali mbili, ala halatain, yana hali mbili ndani yake. Kwa hivyo kuna hali mbili ambazo zikipatikaniwa kwa Muislamu inakuwa ni haram kwake kuomba. Kwa Kuinua mikono na kuomba misaada, kuomba sadaqa, kuomba usaidizi. Hali mbili ambayo zinaingia katika almas'ala almamnu'a. Alhalatu alula, wanasema wanazuoni, an yas'ala almuslimu takathuran min ghairi haja. An yas'ala almuslim takathuran min ghairi haja, ni muislamu pindi anapoomba kwa lengo la kuongeza mali peke yake, wala hana shida hivyo ambazo zinamfanya aombe. Kwa hivyo aomba takathuran ili akusanye mali. Iko hii katika mujtama wa Kiislamu au hakuna? Iko. Iko katika mujtama wa Kiislamu. Wakati mmoja kwa tunazungumza masala haya ya sadaqat, kaswali msikiti mwingine, kitoka nje bwana mmoja niulize, alihudhuria hapa darasa moja, sikumbuki nipi, akanambia kuna nini hukumu ya huyu ambaye yaomba sadaqa, lakini hali yake ni kama ifuatavyo. Asema kila siku zile anazokusanya pale barabarani anaposimama kuomba sadaqat, anitajia paka pahali yasimama wapi, halafu ile anayokusanya mwisho wa siku yuileta katika yeye ana duka pale la biashara pale sehemu hiyo alipo huyu bwana anapoomba. Asema mwisho wa siku yuazileta pale kila siku, amwambia hizi niekee, hizi niekee, hizi niekee, namna hii. Asema ikifika siku ya Ijumaa mwisho wa wiki, iwaja kukusanya zile pesa zake zote, yeye waleta shilingi shilingi zile coins. Halafu siku ya Ijumaa ikifika iwaja pale asema haya sasa nipeni ile akiba yangu, naye ana hesabu yake, kimpa makosa yajua. Asema haya nipeni sasa amana yangu siku ya Ijumaa, wiki moja. Asema wiki moja hapo yule niliyemweka katika lile duka pale kufanya biashara, akimpa pesa zake chini kabisa shilingi 25,000 au 30, chini kabisa 30,000 au 25,000 siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa zageuzwa kwa noti, apewa pale, enda zake. Akawa niuliza nini hukumu yake huyo, sijui kama nkuja leo simuoni. Akaniuliza, nikamwambia inakuja hiyo, usifanye haraka, itakuja. Hayo ni masala ya masala, mwisho kabisa itakuja katika ahkam. Leo ndio siku yake. Kwa hivyo huyu ni sampuli ya watu ambao wanaomba takathuran, takathuran. Bali bwana mwingine aniambia yuko mtu mwingine ukimwona maskini kabisa, ainua mikono aomba saa zote, akusanya hapa akusanya pale, kumbe ni mtu ana nafasi yake, ni mtu ana nafasi zake, ana property, ana ardhi, ana nyumba, mambo yanakwenda vizuri, shamba, lakini aomba basi tu, ni kazi yake ya kuomba, kazi yake ya kuomba. Huyu aomba takathuran ili aongeze hisabu ya mali yake. Kila wiki moja 30,000, 25,000 au 30, achukue hizo asipeleke kwenye account, zinakaa hapo. Mwisho wa mwezi inakuwa ni ngapi? 30,000 mwisho wa mwezi ni ngapi? 120,000. 120,000 ni mshahara wa nani ukishatoa tax ya KRA? Hebu nipeni haraka haraka, ni mshahara wa mtu sampuli gani? 120,000, 120,000 net. Maana KRA haimjui, hakuna KRA hapo katika sadaqat hizo anazokusanya, net hiyo na kwenda katika hesabu yake. Haya, mshahara wa nani huo net 120,000 takriban leo hapa mjini kwetu? Nani achukua mshahara huo? Hamjui nyinyi? Labda daktari. Labda daktari. Haya, daktari yupi? Maana kuna daktari wa aina wawili, aina mbili siku hizi. Kuna daktari mganga na daktari huyu tabibu wa kawaida. Kipita kuna mabao hapa ya ushirikina chungu nzima siku hizi. Daktari wa mapenzi, hivi inaandikwa namna hii, daktari wa mapenzi au daktari wa uzalishaji namna hii. Kisha uona jina lake tena Muislamu. Muislamu pale. Hamisi, Khamisi, Jumaa, Ali, kwenye kibao naandikwa pale daktari wa mapenzi. Mushrik huyo, mganga ajiita daktari, sijui nani anampa MBBS ya mapenzi, anakwenda kuichukua katika university gani Allahu a'lam, university ya mashaitani katika ushirikina. Ajiita daktari kabisa, hana wasiwasi tena. Hata ukimpigia simu asema naam daktari Ali, namna hiyo, ajiita daktari kabisa, mushrik. Hawafiki pia hizo pesa nyingi sana Sheikh. Tayib, kwa hivyo huyu nawapa mfano ili muweke katika fahamu zenu kwamba tunazungumzia watu ambao wako katika mujtamaa wetu wa Kiislamu, watu ambao wako, wala msione ni mambo ya kuzungumza juu kwa juu katika hewa. Watu wako katika mujtamaa wetu huu wa Kiislamu hapa hapa mjini kwetu. Idhan hadha alladhi yasalu takathuran, hii ni hali ya kwanza. Ma dalilu ala alhirman, nini dalili ya kwamba huyo mtu sampuli hii ni haram kwake kuomba sual, kuomba sadaqa? Nini hukumu yake? Ad-dalilu al-awwal ma rawahu al-Bukhari fi sahihihi an Abdullah ibn Umar, hadithi iliyopokea Imam Bukhari katika sahih kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar. Tena hadithi yenyewe Imam al-Bukhari ameiweka chini ya mlango akauita bab man sa'ala takathura, babu man sa'ala takathuran, mlango wa yule anayeomba ili aongeze mali yake na akusanye mali. Hana shida, aongeza, aomba kuongeza tu, yeye nafasi anayo, shida hana, lakini utamwona yuomba. Haram Kiislam. الدليل الأول هي حديث البخاري من حديث عبد الله بن عمر يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يزال الرجل يسأل، hatoacha mwana Adam mtu kuomba, annasa kuomba watu, hatta yati yawm alqiyama, mpaka aje siku ya kiyama, walaysa fi wajhihi muz'atu lahm, aje siku ya kiyama hakuna katika uso wake muz'atu lahm, yani qit'atu lahm, hakuna katika uso wake kipande cha nyama kilichobakia. Hatoacha mtu kuomba na kuendelea kuomba mpaka aje siku ya kiyama. Anakusudiwa hapa ni takathuran, kwa njia hii ya kuongeza mali yake. Hatta yati yawm alqiyama, mpaka aje siku ya kiyama katika uso wake hana qit'atu lahm, hana sehemu ya nyama iliyobakia katika uso wake. Hii ni dalili ya kwanza, namna itakavyokuwa hali yake siku ya kiyama, atakuwa katika hali gani mtu sampuli hii. Anasema Imam Ibn Hajar Al-Asqalani Al-Hafidh akinukulu katika Fathul Bari maneno ya Imam Al-Khattabi katika Maalim Sunan, anasema qala Al-Khattabi, anasema huyu mwanachuoni mkubwa Imam Al-Khattabi, yahtamilu dhalik, maana ya maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yuaja siku ya kiyama mtu sampuli hii katika uso wake hana muz'atu lahm, hana sehemu ya nyama iliyobakia katika uso wake. Nini maana ya maneno haya? Anasema yahtamilu dhalik, hiyo inaweza kufahamika kwa njia tatu. Njia ya kwanza, annahu yati yawm alqiyamah wa laysa lahu hadhun wala jah wala qadr, yuaja mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya kiyama, lakini hana hishma, hana takdir, wala hana cheo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yuaja vipi? Yati dhalilan, yuaja akiwa dhalil, mtoevu kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kazi hii aliyokuwa akiifanya katika ulimwengu hapa. Kwa hivyo hiyo ni maana ya kwanza, hadha al-ihtimal al-awwal lihadha al-ma'na, yati annahu yati wa laysa lahu hadhun wala jah wala qadr mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ihtimal athani, maana ya pili ya sehemu hii ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba iwaja siku ya kiyama hana katika uso wake sehemu ya nyama iliyobakia. Anasema al-Khattabi annahu yu'adhabu Fayasqutu, annahu yu'adhabu fi wajhihi fayasqutu lahmuhu. Hii ni maana ya pili, annahu yu'adhab fi wajhihi fayasqutu lahmuhu. Kisha anasema Imam al-Khattabi, limushakalati al-uqubati mawadhi' al-jinaya, limushakalati al-uquba mawadhi' al-jinayati min al-a'dha, ni kwamba huyu mwanadamu siku ya kiyama sampuli hii, maana ya pili ya maneno haya ni kwamba anaadhibiwa katika uso wake, fayasqutu lahmu, yale ile nyama ya uso wake yote itakwenda zake kwa sababu ya adhabu. Kwa hivyo uso ndio utakaoadhibiwa siku ya kiyama mpaka kusibakie na nyama yoyote katika uso. Kisha anasema limushakalati al-uquba mawadhi' al-jinayati min al-a'dha li'annahu adhalla nafsahu bisu'al, kwa sababu ya mushakala ya uquba katika sehemu ya adhabu. Hii ni qaida. Hapa Imam al-Khattabi anatupa qaida ya kielimu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumia qaida ya mushakala. Mushakalatu madha? Mushakalatu al-uquba mawadhi' al-jinaya. Hii ni qaida muhimu katika upande wa jinayat na upande wa adhabu. Mwenyezi Mungu anaitumia siku ya Kiyama, atakwenda kuadhibu zile sehemu ambazo zile muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo uso, wewe ulifanya maasi na ulifanya mambo ya haram namna hii kwa kuomba kwa njia ya takathuran min ghairi haja, adhabu yako Mwenyezi Mungu atakwenda kuadhibu huo uso hatta la yabqa fihi lahm, usibakie na nyama katika uso huo. Hii inaitwa mushakalatu al-uquba mawadhi'a al-jinaya, ili ile adhabu iende sambamba na sehemu ya mwili iliyomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni qaida. Sehemu adhabu inakwenda sawa sawa na sehemu ya mwili iliyo muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni qaida tumesema iko sana katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma kwa mfano katika hadith aliyopokea Imam al-Bukhari, lakini sio katika sahih, rawahu al-Bukhari au akhrajahu al-Bukhari fi al-adab, yani adab al-mufrad, عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تسمع إلى حديث قوم وهم له كارهون صب في أذنه الآنك. Yule ambaye atatega sikio lake. Tuna hadithi hii tunaisoma iko nje ya mada kidogo, lakini tuna sherehe, tunaeleza kaida ambayo anaeleza nani? Imam al-Khattabi. Anasema mushakalatul uquba mawadhi' al-jinaya. Kaida muhimu hiyo ihifadhi katika akili yako, kwamba siku ya kiyama kuna sehemu za mwili ambazo zitakwenda kuadhibiwa makhsus kwa sababu ya makosa ambayo yanatokamana na sehemu hiyo. Mbali na mwili wako wote, kuna sehemu makhsus Mwenyezi Mungu atakwenda kuziadhibu kwa adhabu makhsus. Tunapiga mfano huu, tunatoka katika hii hadith, tunapiga mfano huu wa hadithi ya Ibn Abbas fi al-Adab. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, man tasammaa, yule atakayetega sikio kusikia kilazima, ila hadithi qaum, kusikiza maneno, hadithi, habari za watu, wa hum lahu karihun, na wenyewe hawataki, wenyewe hawako radhi, wewe ukatega sikio ukasikiza, na mwenyewe hataki usikie maneno hayo. Nini adhabu yako siku ya kiyama? Subba fi udhunihi al-anuk yawm al-qiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukumiminia katika sikio lako hilo ambalo umesikia nalo habari hizo, anuk. Ma maana al-anuk? Huwa ar-rasas al-mudhab, risasi iliyoyayushwa ya moto, risasi chuma moto imeyayushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imegeuka maji, liquid. Ile liquid aichukue ya moto akuwekee hapo ndani. Haya, sikiza sasa vizuri. Sasa tega sikio kwa makini, sikiza. Shaba moto unawekewa ndani ya sikio lako. Wal hadith sanaduhu sahih. Huu ni mfano.
Mwingine mfano wa qaida gani? Ma hiya alqaida ya ikhwan? Ha? Mushakalatu aluquba mawadhi' aljinayati min al'a'dha. Qaida muhimu sana mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mwingine hadithi Abu Huraira inda Muslim يقول قال عليه الصلاة والسلام ويل للأعقاب من النار. ويل للأعقاب من النار. أعقاب، ما هي الأعقاب؟ ها؟ Visigino. Hai. Mtume alayhi salatu wasalam anatoa onyo ya kwamba sehemu ya chini ya miguu kuanzia kwenye kisigino kwenda chini vitakwenda kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Limadha? Ha? Ma sababu ya ikhwan? Ha? Ma asma. ايش? Kwa sababu ya kutawadha. Asante. Kwa sababu ya kutawadha kwa makosa. Watu wanatawadha haraka haraka, pengine yakimbilia kupata rak'a ya kwanza ya imam kabla ya rukuu. Pale anapoosha miguu yeye hafikirii kwa makini kwamba hapa anaosha miguu na maji lazima yafike katika sehemu yote ya chini ya miguu katika aqib na kuendelea mbele. Sasa sehemu ya kisigino ukiiacha haina maji, kama vile ambavyo watu leo wanapotawadha wanawacha visukusuku havina maji, visigino havina maji. Ukimwona anakuja kuswali sehemu hii ya chini huku hakuna maji, ameosha pale mbele peke yake. Hapo kuna adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aqab, atakwenda kuviadhibu aqab peke yake kwa sababu umekosea katika sehemu hiyo. Na hapa katika hadithi hii ambayo tunazungumzia, hadithi ya Abdullah ibn Umar, yaqul, maana ya pili ya Imam al-Khattabi anasema ya kwamba uso huo utaadhibiwa mpaka kusibakie nyama katika uso kwa sababu umekosea. Limadha? Anasema li'annahu adhalla nafsahu bisual, kwa sababu amejidhalilisha nafsi yake kwa kuomba. Kujidhalilisha ukawa dhalili kabisa, mnyonge, saa zote wewe waomba. واضح يا اخوان؟ هذا المعنى الثاني au الاحتمال الثاني. Anasema الاحتمال الثالث katika maana ya hadithi hii Imam al-Khattabi anasema annahu yub'athu yawm al-qiyamah wa laysa fi wajhihi au wa wajhuhu 'azm, ni kwamba atafufuliwa siku ya kiyama mtu huyo na uso wake ni mfupa, hana nyama katika uso wake. Kwa hivyo kwa maana hii ya tatu anasema ya kwamba alhadithu ala dhahiri, hadithi hii inakwenda kwa maana ya dhahir vile ilivyo. Kwa hivyo kuna watu watafufuliwa kwa maana hii ya tatu, yule mwenye kuomba, mwenye saa zote kutaka misaada bila ya haja, bila ya dharura, takathuran peke yake. Yub'ath yawm alqiyama madha wajhuhu 'azm, uso wake ni skeleton. Hebu pitisha katika akili yako, wapishana na mtu siku ya kiyama, ukimwangalia hivi ni skeleton. Anasema Imam al-Khattabi, wa yakunu dhalika shi'aran yu'rafu bihi yawm al-qiyama, na hiyo itakuwa ni alama anajulikana nayo siku ya kiyama. Kwa hivyo kwa maana hii ya tatu, siku ya kiyama ukienda ukikutana na mtu afufuliwa uso wake skeleton, uso peke yake, mwili sawa sawa mzima, lakini ukimwangalia katika uso ni mifupa, hakuna nyama kabisa, ni skeleton. Angalia watu namna wewe ukimwona utoka mbio, skeleton. Ujue huyo alikuwa siku ya alipokuwa hapa duniani kazi yake yasalu an-nasa madha takathuran. Yaqulu al-Khattabi fayakunu dhalika shi'aran yu'rafu bihi yawm al-qiyamah, hiyo itakuwa ni alama atakayojulikana nayo makhsus siku ya kiyama. Kwa hivyo hadhi thalathat maani ya ikhwan, ni maana tatu hizi anazitaja Imam al-Khattabi kueleza sehemu ya hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam kwamba yufufuliwa mwanadamu huyo katika uso wake hana qit'atu lahm. Nini maana yake? Kwa maana hizo tatu ambazo tumezitaja, na hiyo ni hadithi ya kwanza. الحديث الثاني ما رواه مسلم في صحيحه عن أبي هريرة، ما أخرجه مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man sa'ala an-nasa takathuran fa innama yas'alu jamran falyastaqil au yastakthir. Man yas'alu an-nasa takathura. Hadith ya Abu Huraira hii, anasema Mtume alayhi salatu wasalam katika Sahih Muslim, yule atakayeomba watu, yule atakaye saa zote aulizia sadaqa, msaada, sadaqa, msaada, nisaidieni, saa zote, takathuran, ili akusanye tu mali, hana shida. Yeye lengo lake an yajma'a min al-amwali akbara wa akthara adadin mumkin au akthara au akbara hajmin mumkin. Yeye ataka kukusanya mali hii, akiondoka katika ulimwengu huu labda ashaweka target, ana milioni 3 au 4 kabla hajafa, zote amezipata hizo kwa sadaqat, kuomba peke yake. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, fa inma yasalu jamra, mwanadamu sampuli hiyo ni sawa sawa na yule anayeomba kaa la moto. Yule aliyeuliza swali hili nimemwambia nishamuona katika darasa hii amekuja. Kwa hivyo alhamdulillah, jamaa majibu yake nafikiri ameyapata. Kwa hivyo anasema fa inma yasalu madha jamra, anauliza anaomba kaa la moto. Kwa hivyo yule anayempa yeye aona apokea mali, lakini apokee mali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema unapokea kaa la moto. Kaa la moto unapokea. Huyu akupa kaa la moto, yule moto, yule moto, yule moto. Mtume alayhi salatu wasallam anakuambia faliyastaqil, basi wewe mwenyewe ukitaka chukua makaa ya moto kidogo, au yastakthir, ukitaka ongeza, chukua mengi. Khiari ni yako. Wewe mwenyewe unachagua, wataka makaa ya moto mingi au makaa ya moto kidogo. Maneno mazito hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wanayachukulia kwa wepesi kabisa, lakini haya ni maneno mazito. Utamkuta mtu hana shida, hana shida kabisa. Tukisema hana shida, ayu alikhwa, hatukusudii mtu ambaye ana mapesa chungu nzima amerundikana katika account. La. Mtume alayhi salatu wasalam madha yaqul fi alhadith? Yaqul man asbaha mu'afan fi jasadihi aminan fi sirbihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Yule ambaye ataamka asubuhi muafan fi jasadihi, mwili wake ni mzima, indahu qutu yawmihi, anayo chakula cha siku hiyo, aminan fi sirbihi, vile vile yuko katika amani pale anapoishi. Mtume alayhi salatu wasalam anasema fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha, ni sawa sawa na kwamba ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa starehe na mambo yote ya ulimwengu huu, mambo yote ya ulimwengu huu. Kwa hivyo huyo ni mtu ambaye ametosheka. Wala hatumaanishi lazima kwamba uwe una mapesa mingi ndio maana usiombe, la. Maadamu umeamka asubuhi muafan fi jasadik, unao siha yako, sema alhamdulillah. Asubuhi umeamka, una ugonjwa, una maradhi, una chochote, chakula cha siku yako hiyo unacho. Wala si lazima vyakula vitatu kwa siku, si lazima 3 meals a day. Imeletwa na nani hiyo? Sijui imeletwa na nani katika mila ya Waislamu, lakini si lazima upate 3 meals a day, si lazima. Ukipata vyakula viwili au kimoja, Mtume alayhi salatu wasalam anasema yuqimna sulba, chakula ambacho kinasimamisha uti wako wa mgongo, unaweza kwenda. Sio asubuhi saa 6, saa 10, kisha kuna leo makafiri na wale watu wa magharibi wametuletea katika mila za Waislamu, wakasema kuna sapa, kuna na dina. Sapa magharibi au kinyume chake dina ile saa 4 au saa 5 za usiku. Vyakula kila aina, sampuli sampuli, na meals tofauti tofauti. Sio hiyo tunayozungumzia ya ikhwan. Mtume anasema indahu qutu yaumi, una chakula ambacho kinaweza kusukuma siku yako. La yanbaghi laka an tasal, huna ruhusa kuomba. Huyo ndio Muislamu ambaye haruhusiwi. Unacho kitu cha kinachokutosheleza katika siku yako hiyo.
Kwa hivyo hadithi ya pili ya Abu Huraira ni kwamba Muislamu sampuli hii ni sawa sawa na yule anayeomba kaa la moto. الحديث الثالث ما أخرجه أبو داود والنسائي في سننهما بسند صحيح عن سمرة ابن جندب ابن جنادة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. حديث kutoka kwa Samura ibn Jundub ibn Junada anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hali ya kuharamisha vile vile kwamba Muislamu hafai kuomba au kutaka msaada pasina lazima au pasina dharura. Samura ibn Jundub يقول Mtume alayhi salatu wasalam anasema, hadithi hii nafikiri mashhur kwa wengi katika Waislamu, la an ya'khudha ahadukum habla, mmoja wenu ni afadhali achukue kamba. Mmoja wenu afadhali achukue nini? Kamba. Aifanye nini kamba? Madha yaf'al bil habl ya ikhwan? Naam, la an ya'khudha ahadukum habla بعدين ها فيحتطب ماذا؟ فيحتطب حزمة من حطب فيبيعها خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه. هذا الحديث أيضا رواه البخاري أيضا من حديث عبد الله أو من حديث الزبير بن العوام. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, ni bora kwa Muislamu ende akachukue kamba, aingie katika msitu au katika jangwa pahali popote, akakate kuni, abebe zile kuni katika mgongo wake, ala dhahri, fayabi'uha, ende akaziuze, khairun lah, ni bora kwake yeye, min an yas'ala nas, kwenda kuomba watu, a'tauhu, watu hao wampe, au mana'uhu, au wamnyime. A'tauhu au mana'uhu, watu waende kwa mpe katika mali na sadaqat walizonazo au wamnyime. Idhan alkhairiyya huna, Mtume alayhi salatu wasalam anabainisha ubora wa yule Muislamu ambaye anajikakamua yeye mwenyewe kwenda kutafuta kazi, badala ya kwenda hapa kuomba, aende akaombe pale, akasaidiwe hapa, huyu akupe, yule akunyime, yule akupe nusu ya kile ambacho ulichoomba. Badala ya kufanya hivyo, tafuta kazi, nenda ukafanya. Mtume alayhi salatu wasalam anakuambia yahmilu huzma min hatabin ala dhahri, unabeba tita la kuni katika mgongo wako wewe mwenyewe. Huu ni mfano Mtume alayhi salatu wasalam anaupiga, lakini anakubainishia ubora wa yule ambaye anajitafutia riski kwa yeye mwenyewe kwa nafsi yake, badala ya kukaa kutafuta watu wamsaidie, hata kama kazi hiyo itakuwa ni duni, hata kama itakuwa ni kazi ya kawaida, kazi ambayo Waislamu wanaidharau. Leo pita katika maskani za vijana wetu wa Kiislamu, maskani ziko nyingi, maskani za shabab wa Kiislamu, shabab kabisa wamekaa katika mabaraza, hawana kazi, hana kazi, hana bazi, Waswahili wanasema. Nenda ukamwambie wewe, badala ya kukaa hapa, si afadhali uende sokoni, mimi nitakupa shilingi 2000 au 3000 au 4000, kaanze biashara, nenda sokoni kanunue mboga, kanunue fruti, uje uziuze mjini hapo, ongeza faida yako kidogo, maisha yako yanakwenda. Takuangalia namna hii, halafu sikize majibu haya. Mimi kauze mboga? Wewe una akili wewe? Mimi kauze mboga? Mimi babangu mtu fulani, mimi kabila la mtu fulani, nende nikauze, watu wanione nauza mboga. Aibu, ati mimi nauza mboga. Mtume alayhi salatu wasallam anasema khairun lah min an yas'ala an-nas. Hujui kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuambia hiyo ni bora kuliko kumfuata mtu akipita kutoka msikitini, oh hebu shilingi 20 hapo, oh hebu so hapo, so shilingi 100. Wale wazee ambao hawajui so nini, So shilingi 100. Tufuatwa sisi, maana yake ndio maana tunasema ustadhi hebu soa, ustadhi blue namna hii, kila ukipita yeye kazi yake ankaa barazani pale tangu asubuhi mpaka jioni, hana kazi. Kazi kuja ukimwambia ya taala ya taala, ajiona mkubwa kabisa, hawezi kufanya yeye kazi namna sampuli ile. Mtu mkubwa, kabila lake, rangi yake, vile anavyojiona na takabbur, aona si yeye wa kwenda kufanya kazi kama hizo. Ati auze mboga, ati aje sijui afanye kazi gani, asukume mkokoteni, akwambia haiwezekani. Haiwezekani. Wewe unataka watu waseme nini wakiniona mimi nasukuma mkokoteni? Ati mimi nasukuma mkokoteni, kwani mimi ninakuwa mtu fulani? Halafu kupiga mifano ya watu ambao yeye adhani watu hao wameumbwa kusukuma mkokoteni. Yeye adhani kuna watu mimi mikokoteni imeumbiwa sampuli au kabila la watu fulani peke yake, yeye hayumo. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam yaqul khairun lahu min an yas'ala an-nas a'tawhu au mana'uhu. Hizi ni adilla ayuha al-ikhwa zinabainisha ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaharamisha masala ya mtu kuomba takathuran, kwa kuongeza mali peke yake, min ghairi haja, bila ya haja yoyote, bila ya haja yoyote. Katika hadithi nyingine tunamalizia ya mwisho, hadithi ya 4, ya 3 au ya 4, الحديث الرابع vile vile ni hadithi ya Samura ibn Jundub, wa huwa fi sunan, يقول قال عليه الصلاة والسلام المسائل كدوح يكدح بها الرجل وجهه فمن شاء أبقى على وجهه ومن شاء ترك. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, والحديث بسند صحيح في السنن النسائي, anasema almasailu, kuomba sadaqa saa zote, nisaidie, nipe so shilingi 20, 100, saa zote hizi masail. Mtume alayhi salatu wasalam anasema kuduhun, kuduhun yakdahu biha ar-rajulu wajha. Ma hiya al-kuduh ya ikhwan? Hiya atharu al-khudush au al-khumush. Kuduh katika lugha ya Kiarabu ni athari ya khudush, na khudush ni jam'u khadash. Mnajua khadash? Mtu sasa hivi akikaa akiwa na makucha, halafu ukapitisha makucha yale katika mkono wako, utaona nini katika mkono? Athari ya makucha. Inaitwaje lugha ya Kiswahili athari ya makucha? Wako wapi wahenga, wataalamu wa Kiswahili? Athari ya makucha, kama paka amekupapura au wewe mwenyewe umejipapura namna hii, ile athari yake inaitwaje? Mkwaruzo. Haya, vijana wetu hapa wanasema mkwaruzo, umejikwaruza na kucha. Kwa hivyo hiyo inaitwa kuduh. Mtume anasema almasailu, kuomba, kuduhun ni mikwaruzo, yakdahu biha arrajulu wajha, mtu anajirarua na kujipasua mwenyewe uso wake. Na hii kwa mbali inatilia nguvu moja katika zile maana ambazo amezitaja al-Imam al-Khattabi katika hadithi ya kwanza ya Abu Huraira, afwan, hadithi ya kwanza ya Bukhari min hadithi Abdullah ibn Umar, yakdahu biha ar-rajulu wajha, mwanadamu mwenyewe anajirarua na kujipasua uso wake. Faman shaa, basi yule anayetaka, abqa ala wajhi, atazibakisha au atawacha hiyo mikwaruzo iendelee katika uso wake, kila siku yeye anajirarua na uso wake. Waman shaa tarak, na anayetaka atawacha. Khiari vile vile ni yako, sawa sawa na yule anayepewa makaa ya moto. Kasema Mtume alayhi salatu wasalam, fa liyastaqil au yastakthir, akitaka aongeze Akitaka achukue kidogo makaa hayo ya moto, au yastakthir, au akitaka achukua makaa mingi ya moto, chomeka. Hapa anasema faman shaa abqa ala wajhi, ukitaka utabakisha alama na athari hizo za kucha katika uso wako, na ukitaka utawacha. Maneno mazito ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukitizama hadithi hizi zote, nyingi ya hadithi hizi zimekwenda katika uso, kwa sababu mwanadamu pindi anapouliza madha ya'rid au madha yuqaddim, yuqaddimu maa wajhi. Wataalamu wa lugha wanasema mtu anapoomba inma yuqaddimu madha, yuqaddimu maa wajhi, unatanguliza maji ya uso wako, yani hishma ya uso wako. Sasa kila ikizidi wewe yale maji ukiendelea kuomba maji yanaendelea kupungua, maana yake ni kwamba heshima yako inaendelea kupungua. Ukionekana unaonekana ni mtu huna hadhi wala huna heshima mbele ya watu, namna utakavyokuwa. Hata watu wakikuona utaona jamaa waanza kukimbia, do ashakuja yule, umeona huyu enda hivi, huyu enda vile, kwamba do mimi napata simu sasa hivi utanisamehe, wacha hujazungumza bado. Huyo kwamba nenda nyumbani, yule akwambia sasa hivi wacha nikaangalia watoto skuli. Alikuwa hakupanga yeye kwenda skuli kuangalia watoto au madrasa, lakini kwa vile unkuja na ajua sentence yako ya pili au ya tatu, nisaidie na shilingi 200. Kuduh, unajirarua uso lailan wa nahara, mchana na usiku. Mtume alayhi salatu wasalam anasema faman shaa abqa ala wajhi wa man shaa tarak, khiyari ni yako. Hadithi zote hizi nne ayuha alikhwa alfudala zinatupa mwongozo mkubwa wa Mtume alayhi salatu wasalam. Hali ya kwanza ambayo ndani yake inaharamishwa Muislamu kuomba takathuran, kuomba wewe huna shida, waomba tu, hata kama huna shida, chakula nyumbani kiko, uwezo nyumbani unao, chakula cha siku hiyo, basi wewe omba, ati uweke akiba, ati uweke akiba. Pengine yule aliyekusaidia mwenyewe akiba hana, wewe waomba, ataka kwenda kuweka akiba. Hali ya pili, طيب, athania, hala ya pili ambayo inaingia katika sehemu ya kwanza ya almas'ala, ambayo sehemu ya kwanza ni almas'ala almamnu'a, mas'ala iliyokatazwa. Hali ya pili ni an idha saa au an yas'ala almuslimu ilhafan, an yas'ala almuslimu ilhafan, ni muislamu anapoomba katika hali ya ilhaf. Nini maana ya ilhaf? Tutaieleza tukitaja dalili ya maneno haya. Dalili ya kwanza, aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi sura al-Baqara, yaqul al-Mawla azza wa jalla lilfuqara'i alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya'a min ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna wakati mrefu wa kuisherehesha aya yote ambayo imeshuka kwa ajili ya kuwasifu muhajirin wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini aya hii pale ambapo tunapopata kasisi ni kwamba inatupa mwelekeo au ufahamu wa kwamba maskini au fakiri wako aina mbili. Fakiri au ukitaka kusema maskini wako aina mbili. Aina ya kwanza anaitwa faqirun sa'il. Kuna fakiri ambaye ni mwenye kuomba. Huyo ni aina ya kwanza, fakiri mwenye kuomba, maskini saa zote yuomba. An-naw'u thani katika aya hii ametajwa al-faqiru al-muta'affif, ni yule fakiri ambaye haombi mtu, maskini ambaye hajiweki au hajidhalilishi chini ya mikono ya watu. Huyu anaitwa mutaaffif. Ndio hawa ambao wamesifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu sampuli hii min almuhajirin. Mwenyezi Mungu anasema yahsabuhumul jahil, yule ambaye ni mjinga wa hali zao, asiyejua hali zao sawa sawa kwamba huwa awe ni maskini, Atawaona au atadhani ni kwamba aghniyaa ni matajiri. Kwa nini atadhani ni matajiri? Min at-ta'affuf, kwa sababu hawaombi mtu. Muta'affifun, yuko juu ya mikono ya watu. Mikono ya watu iko chini, yeye yuko juu. Hendi kuomba mtu saa zote, nipe shilingi 20, nipe 100, nipe 500, hata kama ana shida. Shida zake anjiekea yeye mwenyewe, hamfuati mtu na shida zake. Wako Waislamu sampuli hiyo au hakuna? Naam, wako. Huyo aitwa faqir au miskin mutaaffif, na hiyo ndio ilikuwa hali ya muhajirun. Mwenyezi Mungu anawasifu katika aya hii, la yasaluna an-nasa, hawaombi watu ilhafan, yani bimaana al-ilhah, yani kuomba mtu kwa kuendelea na kuendelea na kuendelea mpaka ukamuudhi ukamkera. Ilhaf yani al-ilhah, kuomba kwa kupita mipaka. Ndio hawa watu sampuli hii hawana haja ya mikono ya watu wala usaidizi wa watu. Ukimpa fabiha wa ni'ma, hukumpa mutaaffif. Wala uweze kudhani kwamba huyu ni maskini, bali utadhani kwamba ni ghani. La yasalu nas, amekaa yeye mwenyewe, ankula ndivyo, walillahi alhamd. Hakula yeye mwenyewe, siri yake ile. Utamwona yuko msikitini anakuja kuswali, ankwenda zake, hamumbi mtu kitu chochote, hata shilingi 20. Eh bwana, unajua mimi tangu asubuhi sijala, nisaidie na shilingi 100. Vile vile you survive. Riziki inakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma lakal hamd. Haikuja anajikakamua. La yasalu nas. Hawa ndio muhajirun walisifiwa katika aya hii. Wanazuoni wakasema aya hii kinyume chake ni kwamba ni haram Muislamu kuomba kwa njia ya ilhah. Hii aya imetaja hapa, lakini inaishiria hali ya pili ya masala, ni kuomba kwa njia ya ilhah au ilhaf bilfa. Muislamu kamona anamfuata mtu, nipe shilingi 500. Yule uliyemwambia nipe shilingi 500 akwambia mimi kwa sasa hivi sina, nikipata nitakuletea. Maneno haya amekwambia leo siku ya Jumamosi, hajapata bado, sio ati amesahau, kwa sababu kila akikuona yakumbuka, na wewe kile ukimwona unaye ile shilingi 500 vipi bwana, bado sijapata. Swala ya asubuhi hiyo, adhuhuri waja, salamu alaykum, tena swali karibu na yeye, ukitoa salamu tu muona huyo akitoa salamu kabla ya kuleta zile dhikra, astaghfirullah, bado kabla ile, vipi umfanikiwa? Asri ikifika mlangoni, ukiingia tangu na mlangoni ankaa pale, salamu alaykum, nilikuwa nakusubiri basi hivi. Do, utamkimbiza msikitini au mkimbizi? Wamkimbizi. Na kuna watu wakimbizwa msikitini, kama hamujui mimi nawaambia, si siri. Kuna watu hukimbizwa hasa msikitini, akakimbia msikitini, haji tena. Kila akitoka akishaonekana kidogo tu na mapeni mapeni hivi, pengine mwenyewe anakuja na gari lake, wajuaje kama ni lake au la kazini? Wewe wadhani ana pesa. Basi mzee bwana, basi shekhe, wajua kidogo, haya leo ankupa, kesho, kesho kutwa, kila akija utafikiri akaunti yako iko kwake ya pesa, na yeye kila akija ankubebea pesa. Tena siku akija akikosa, kuna bwana mmoja siku nyingine nikamsikia asema, yule kama hasaidii watu basi kwa nini waje kuswali? Siku hiyo amenyimwa, hakupata. Yule amwambia mimi sina leo, mimi sikubeba mapeni. Akatoka yamtangazia, na siku zote yamsaidia. Asema kama hana na kama hasaidii watu, kwa nini waje kuswali? Si afadhali akae nyumbani? Subhanallah. Yani swala yake ilikuwa lazima aje akusaidie wewe, ndio swala yake iwe sahihi. Angalia jahala imefika kiasi gani, kuomba imefika kiasi gani misikitini, imeenea na kila pahali. Kwa hivyo ilhafan haifai ayuha alikhwa, kulingana na aya hii. Dalili ya pili mina sunna, hii ni dalili ya kwanza mina Qur'an.
الدليل الثاني من السنة ما رواه مسلم في صحيحه عن معاوية ابن سفيان، عن معاوية رضي الله عنه قال مرفوعا قال عليه الصلاة والسلام لا تلحفوا في المسألة. Mtume alayhi salatu wasalam anasema katika hadithi hii ya Muawiya, la tulhifu, tulhifu min al-ilhaf, la tulhifu fi al-mas'ala, musifanye ilhaf katika kuomba. Ukamwomba mtu akikwambia nitakuletea, fanya subra. Sio nitakuletea wewe unaye leo, kesho, kesho kutwa, wenda paka kwao wambisha mlango, asalamu alaykum, vipi, nilikuwa ninakuja kukumbusha, nadhani usahau. Sijasahau. Simu saa zote utaona simu, utapigiwa simu utafikiri wafanya kazi Safaricom. Simu ambazo zitaingia katika mobile yako saa zote, simu message, simu message, simu miss call, akukumbusha ati. Mtume alayhi salatu wasalam anakukataza la nahiya, nahiya, nahi, la tulhifu fil mas'ala. Kisha anasema Mtume alayhi salatu wasalam, angalieni madhara yake ya ilhaf, anasema fa wallah ma min ahadin yasaluni atiyatan fa'u'tiyahu wa ana karihun fayubarak lahu fi atiyatihi. Mambo mazito. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, fa wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ma min ahadin, hakuna mtu ambaye ataniuomba mimi kwa njia hiyo ya ilhaf mpaka nimpe, wa ana karih, na mimi niko katika hali ya karaha kumpa kwa sababu ashaniudhi, kisha nimpe mimi katika hali hiyo, fayubarak lahu fi, alafu enda kabarikiwe. Ma maana la yubarak, kubarikiwe. Kwa hivyo hapa kuna madhara mawili. Yule anayetoa anatoa katika hali ya karaha, na yule anayepokea anapokea na habarikiwi na kile alichopokea. Na ndio maana utamwona hatosheki kila siku, wa huwa yasal, aomba, hatosheki kabisa. Limadha ya ikhwan? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala qad adhhaba anhu albaraka, ameondoa baraka zake katika mali yake. Ghairu mubarakin fi, hana baraka katika mali. Pengine yule aliyekwenda kumwomba akaenda akamwomba akampa shilingi 10,000, yeye ameomba 1000, akapawa 10,000, zile 10,000 ataziona kama shilingi 100 au 200, hazina baraka kwa sababu ya ilhaf. Atakufuata, akufuate, akufuate mpaka kuchukize. Wewe utakuwa unatoa wa anta radhin, la wa anta mukrah, karih, mchukia kabisa, lazimishwa. Haya, sadaka ya kulazimishwa na ya kuchukia ina thawabu ndani yake? Haina thawabu. Sadaka hiyo haina thawabu, imetolewa na mtu ambaye ushamuudhi. Hata ile njia ya kutoa pia utaiona imetoka kwa njia ya kuudhi. Ima atatoa amekutupia, au atoa akwambia ha, shika hizi. Hiyo lugha inayotoka hapo si lugha nzuri, lugha ya mtu ambaye kare, hakuna ajira. Na wewe ulipokea zile pesa hakuna baraka. Yaqulu alayhi salatu wasalam fayubarak lahu fi atiyatihi, hakuna njia Mwenyezi Mungu ataibariki hiyo atiya. Limadha? Yaqulu alayhi salatu wasalam wa ana karih, natoa na mimi niko katika hali ya kuruh, nachukia kwa sababu ya ilhaf. Utakerwa kabisa na watu. Idhan hadhihi almas'ala thaniya kwa dalili zake mbili. Tumeona hapa hii, haya ni masala ambayo inaitwa almas'ala almamnu'a, ni kuomba ambapo kumekatazwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Twende katika aina ya pili ya masala ambayo tumesema ni almas'alatu aljaiza. Tunafupisha fupisha, tunataka kumaliza sababu masala haya hatutaki kuyaweka tena mbele. Tumalize leo kitabu sadaqat yote au hadithi hii ya as-sadaqatu burhan, tumalize leo bimashiati Allah ta'ala. Masala ya pili ambayo ni mas'alatul jaiza, kuomba ambapo ndani yake kunafaa. Hii ni kuomba idha kana lihaja au lidharura, kuomba ikiwa kuna haja ndani yake au kuna dharura. Mwana Adam ayuha alikhwa Hawezi kujitosheleza kila siku. Lazima moja katika masiku utafikwa na dharura, utafikwa na shida, utakumbwa na misukosuko na mambo yako huenda yakawa katika hali mbaya. Hata kama una biashara inaweza kuharibika, pengine una kazi, pengine siku nyingine ukaritaya, au watu kazini wakafutwa, wakasimamishwa kazi, kampuni ikafungwa. Kuna sababu nyingi ayu alikhwa ambayo inaweza kumkalifisha na kumlazimisha na ikamfanya ni dharura kwa Muislamu kwenda akapeleka mkono wake kutaka maombi. Haya ndio yanaitwa almas'ala aljaiza. Dalili yake iko katika hadithi ile ambayo tumesoma, hadithi ya Samura inda an-Nasa'i bisanadin sahih. Hadithi ile ukisoma mwisho wake Mtume alayhi salatu wasalam anasema illa an yas'ala dha sultanin, isipokuwa anapoomba Muislamu huyo yule wali al-amr. Ukienda ukiomba wali amr huna lawama mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa nini? Kwa sababu yule wali amr, yule dhu sultan ana jukumu la kukuangalia. Kwa hivyo ukiwa na shida, ukiwa na matatizo, shida zako na matatizo yako unayapeleka kwa sultan wa Kiislamu. Tunaye? Hatuna. Kisha hali ya pili anasema Mtume alayhi salatu wasalam, au an yasala fima la yajidu minhu budda, fima la yajidu minhu budda, au aombe kwa kitu ambacho hana budi nacho. Huna budi. Umekaa ukapiga hesabu, ukaangalia, ukanang'ana huku, ukatafuta kule, ukajibidisha, hakuna njia. Kuna njia kabisa. Njia iliyoko ni kwenda kumfuata rafiki yako, sahibu yako ulionaye, ukamwambia hebu nisaidie na shilingi 1000. Mimi nimejaribu kila njia. Wazi ikhwan? Kwa hivyo hii ni hali moja peke yake, moja peke yake ambayo inaruhusiwa katika Uislamu, inaitwa almas'ala aljaiza, inayoruhusiwa. Hali yake ni hii ambayo tumeitaja, an yas'ala dha sultanin au an yas'ala fima la yajidu minhu buddan, kitu ambacho huna budi nacho cha dharura kabisa, kimefika hali kwamba ni dharura. Hadithi ya Samura ibn Jundub. Hiyo itakuwa tumemaliza sehemu ya kwanza ya maudhui haya ya leo, ya ambayo tumesema ni masala ya almas'ala, masala ya kuomba. Tumebakia na sehemu ya pili. Sehemu ya pili vile vile nataka kuitaja haraka haraka kwa mukhtasar, nisiwacheleweshe sana, pamoja na kwamba ni masala mapana katika fiqhi na katika hadithi. Masala haya ya kuomba vile vile yanafungamana na anwani ifuatayo: hukmu almas'alati fil masjid, hukmu ya kuomba sadaqa katika msikiti. Msikitini kuomba sadaqa. Misikiti leo nafikiri takriban yote watu husimama wakaomba sadaqat. Nini hukmu ya maneno haya au hukmu ya masala haya? Wanasema wanazuoni, ikhtalafa alulama fi dhalik, wanazuoni wamekhtalifiana katika masala haya ila thalathati aqwal au thalathati madhahib, katika kauli tatu au wamekuwa na madhhabu tatu katika masala haya. Alqawl alawwal, tunataja haraka haraka kila kauli na dalili yake. Alqawl alawwal, kauli ya kwanza ni kauli ya madhhab ya Malikia, madhhab ya Imam Malik. Al-Malikia kauli yao katika masala haya, masala ya kuomba sadaqa msikitini. Watu washaswali, imamu ashatoa salamu, asimame mtu, assalamu alaikum alhadhirina, mimi nina barua yangu hii, mguu ninapata ajali, nisaidie. Mimi napungukiwa na wengi wanakuja na makaratasi, wanaonyesha karatasi zao. Huyu anayesimama kufanya maneno haya, nini hukumu yake katika fiqhi ya Kiislamu? Kwa hivyo alqawl alawwal ya madhhab ya Imam Malik rahimahullah ta'ala inda al-Malikiyya, wanasema hadha haramun muharram, haifai, hii ni haram. Sikilizeni kwa makini ayu alikhwa, hii ni haram katika madhhab ya Imam Malik, la yajuz. Kusoma katika vitabu vao vya al-Malikiyya, kwa mfano al-Madkhal ya mwanachuoni Ibn al-Hajj, anasema maneno haya yafuatayo: wa yambaghi lahu, na inamlazimu, yambaghi inamlazimu, lahu ha katika lahu inarudi kwa imam, inamlazimu imam wa msikiti huyo anayeswalisha, an yamnaa Sual almasakin fi almasjid, kukataza kuomba kwa maskini katika msikiti inamlazimu, yambaghi yani yajib, asipofanya hivyo maana yake ni makosa, idhan haram. Wazi ya ikhwan? Kwa hivyo kwa kauli hii ya Ibn al-Hajj fi al-Madkhal anasema lao msikitini watu wameswali, akisimama mtu jamani, imamu aseme kaa chini, huna ruhusa, keti chini namna hii. Msikiti mwingine wanafanya, mimi nimeshaswali msikiti mwingine, akisimama tu yule bwana, yule imamu akamketisha chini, lakini ajabu ni kwamba hakuwa Maliki yule imamu. Yule imamu madhehebu yake ni kinyume na hivi alivyofanya. Mtaona madhehebu yake, nitawaambia sasa hivi. Huo msikiti ndio swali mimi. Lakini akafanya mambo haya, sijui alikuwa yufuata Malik hapa au yufuata labda nidhamu za msikiti, Allahu a'lam. Lakini ni kwamba madhhab ya Imam Malik wanasema la yajuz, muharram kuomba sadaqa katika msikiti. وينبغي له يعني الامام ان يمنع سؤال المساكين في المسجد. Ukisoma vile vile katika At-Taj wal-Iklil anasema wanaha al-Imam Malik an at-tasadduq fi al-masajid wa idha sa'alu, nani maskini wakiomba, wanasema katika kitabu hicho cha At-Taj wal-Iklil anasema wa idha sa'alu, na lau wataomba, la yu'tauna, hawapawi, haram, haijuz. Kwa hivyo akisimama wamwambia kaa chini, hakusikia humpe hata shilingi. Hadha qaulu al-awwal ya ikhwan. Ma dalilu ala dhalik? Dalili yao ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema, wanasema Mtume alayhi salatu wasalam, wal hadithu rawahu Muslim min hadithi Abi Hurairah, ma rawahu Muslim min hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sami'a rajulan, yule atakayemsikia mtu msikitini, yanshudu dhallatan fil masjid, amesimama msikitini atangaza, jamani mimi nimepoteza kitu msikitini, faqulu, basi museme la raddaha Allahu alaik, inshallah Mwenyezi Mungu asikuregeshe, usipate tena kabisa hiyo uliyopoteza. La raddaha Allahu alaika, Mwenyezi Mungu asikurudishie hicho ulichokipoteza. Hii ni sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Mnaposikia pahali msikitini mtu atangaza kuna kitu kimpotea, watu waseme Mwenyezi Mungu asikuregeshe. Yatekelezwa hiyo, mimi sijasikia pale popote msikitini watu wasema maneno haya, lakini watu watangaza msikitini. Wakati mwingine na swali salatu dhuhuri, tukitoa salamu ankuja bwana paka pale kwenye mbele kwenye mihrab, akachukua microphone, nasahau kofia yangu pahali pa kutawadha, aliyoiona aniletee kofia yangu, mimi sina kofia. Watu ilikuwa pahali hapo watekeleze hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, wamwambie la raddaha Allahu alayk, Mwenyezi Mungu asikuregeshe tena hiyo kofia. Wazi ya ikhwan? Haya. Je, yafaa kwa imamu kutangaza? Vile vile haifai. Haifai kwa imamu. La yajuzu ya ikhwan. Haifai. Hii hadithi iko wazi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa haifai mtu inshad dhalla, vile anavyosema imamu pia msikitini, hapa kumeokotwa saa, kumeokotwa ufunguo, kunaokotwa kofia, inaletwa hapa mbele, aliyoipoteza aje aichukue. Ni inshad dhalla au laysa bi inshad dhalla? Inshad dhalla. Nenda ukamwambia imamu, yule aliyepoteza hii asiipate tena. Ukifanya hivyo sio ujeuri, unatekeleza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama wataka thawabu fanya hivyo. Mtume akwambia fanya, si ujeuri tena. Simama hasa, sema usipate tena, isirudi. Wewe waleta ujeuri msikitini, wapige na hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasallam, wasomee, watoe ujingani, watoe ujingani. Haya ni mambo hayafai, Mtume ameyakataza katika misikiti. Kisha akasema innal masajida lam tubna lihadha, misikiti ya Mwenyezi Mungu haikujengewa kwa mambo kama haya, watu kutangaza tangaza vitu vilivyopotea. Msikiti haujakuwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pahali pa lost and found. Mtoto ampotea siku nyingine pahali pamoja akamsikia atangazwa msikitini, kuna mtoto Ampotea analetwa hapa msikitini. Msikitini pahali pa kuletwa watoto waliopotea na vitu vilivyopotea, saa, funguo, sijui nini, valetwa pale mbele kwa imamu. Imamu ima atangaze, labda haijui hadithi hii au hajaisoma au hataki kuisoma. Lakini mafundisho yako wazi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ukitaka kupinga wafanya kibri tu cha kishaitani na iblis. Lakini hadithi iko wazi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, la tunshad ad-dalla fi al-masjid lianna al-masajid lam tubna lihadha. Dalili ya Malikia iko wapi? Wanasema ikiwa Mwenyezi Mungu amekataza, Mtume alayhi salatu wasalam, afwan, Mtume alayhi salatu wasalam amekataza kutangaza kitu kilichopotea, basi kuomba sadaqa wanasema mimbabi aula, kwa sababu unapotangaza kitu kilichopotea ni chako au si chako? Ni chako. Sadaka ni yako, si yako. Kwa hivyo kukatazwa kwa kitu ambacho sio chako ni aula zaidi kuliko kukatazwa kitu ambacho ni chako. Kwa hivyo ikiwa haifai kuinshadu dhala fil masjid, fatahrimu as-sadaqa au suali sadaqa min babi aula, ni aula zaidi. Umetumia qiyas hapa. Hii ni dalili ya Malikia, wakasema hakuna kabisa, bali Ibn al-Hajj fi al-Madkhal anasema yanbaghi la an yamna, kataza. Ukimwona mtu amesimama kaa chini, asikii, mtoe nje. Na waambie wale walioko pale msikitini, msaidie huyu hata na shilingi moja, mwangalieni hivi hivi. واضح يا اخوان؟ هاي هذا القول الاول. القول الثاني وهو قول الشافعيه والحنابلة. Madhhabi sasa ya pili ya madhhabi ya Shafi'ia, sisi hapa East Africa ndio fiqh ya Shafi'ia inapofuatwa, na madhhabi ya Hanabila kule sehemu za Khalij. Sehemu za Khalij. Almamlaka Saudia yote ni Hanabila. Baadhi ya Imarat na sehemu hizo vile vile ni Hanabila, ingawa sehemu kubwa ya nchi ya Imarat ni Malikia vile vile. Kwa hivyo kauli hii ya pili wanasema kidogo imefanana na kauli ya kwanza. Tofauti yao wanasema yukrah, kwetu sisi ni makruh, sio haram. Kwa hivyo wao wameshuka chini daraja ya pili baada ya haram. Daraja ya pili katika al-ahkam at-taklifia ni makruh. Wanasema sisi kwetu ni makruh, lakini makruh yenyewe uwe mwangalifu. Sikiza haya maneno kwa makini. Wanasema al-karahatu indana lis-su'al wa laysa lil'ata, wa laysat lil'ata. Kwa hivyo wao wanatofautisha. Shafi'ia na Hanabila wanasema kwetu sisi kuomba ni makruh, lakini kutoa haina makruh, wanaruhusiwa kutoa. واضح يا اخوان؟ طيب، ما دليلهم؟ دليلهم ما حدث او ما ثبت من ابي بكر رضي الله عنه، قصة ابو بكر الصديق رضي الله عنه انه دخل المسجد، aliingia msikitini. Anasema Abu Bakar, fa idha bisail, nikitahamaka namuona mtu amesimama mlangoni, namuona mtu msikitini aomba. Namuona mtu msikitini ni muombaji, sail ni mtu mwenye kuomba. Anasema Abu Bakar Siddiq, faltafat, nikatizama, faraaitu fi yadi Abdurrahman, nikaona katika mkono wa Abdurrahman, man Abdurrahman ibn Auf, nikaona katika mkono wa Abdurrahman ibn Auf kisrata khubzin, kipande cha mkate. Fa akhadhtuha, nikachukua kipande hicho cha mkate, fadafa'tuha ilayhi, nikampa huyo aliyekuwa ana haja. Hadithi sahih, ni sahih. Kwa hivyo wanasema huu ni ushahidi wetu ya kwamba inafaa, lakini kutoa, ama kuomba haifai. Kuomba haifai. Lakini dalili hii kikao ukifikiria kwa makini haiwasaidii kikamilifu Shafi'ia na Hanabila. Ndio maana Imam Nawawi katika sharh katika al-Majmu' anasema hii hadith haisemi vile wanavyosema Shafi'ia na Hanabila, inasema mambo yote mawili. Inasema kwamba inafaa kuomba, si makruh, na vile vile inafaa kutoa, kwa sababu anasema Abu Bakar as-Siddiq fa idha bisail, namuona kuna mtu yaomba ndani ya msikiti. Lakini wao ajabu ni kwamba kashika sehemu ya pili peke yake, sehemu ya Abu Bakar kutoa kipande cha mkate kutoka kwenye mkono wa Abdurrahman ibn Auf na kumpa yule maskini, lakini ile ya kwanza wakaiwacha.
Kwa hivyo sababu ya kuiwacha wao wakasema la, ile masala inabakia pale pale kwamba ni makruh kwetu sisi. Hiyo ni kauli ya pili. Dalili yao ndio hiyo ambayo mmesikia. Alqaulu thalith ayuha alikhwa ni qaul wa huwa madhhabu al-ahnaf, qauli ya Hanafia. Wanasema almas'ala, kuomba, fil masjid, katika msikiti, jaizatun, inafaa, bishurutiha, kwa sharti zake. Inafaa kuomba katika msikiti kwa sharti zake. Sharti zake ni ngapi? Tatu. Sikizeni sharti zake tatu hizi kwa makini. Katika vitabu vya Ahnaf tunasoma, katika Hashiyat Ibn Abidin na wengineo. Sharti ya kwanza wanasema an la yu'dhiya an-nasa bi takhatihi ar-riqab. Sharti ya kwanza ya kuomba msikitini kwamba inafaa ni kwamba usiudhi watu kwa takhati riqab, kwa kurukaruka shingo zao na mabega yao. Anakusudia kwa mfano katika msikiti watu wamesali, shatoa salamu, asimame mtu kule nyuma, answali safu ya nyuma, na yeye ataka kuomba msaada, aje kutoka kule afanye watu namna hii. Hii inaitwa takhati riqab ambayo Mtume ameikataza katika siku ya Ijumaa. Na wewe si khatib, waja msikitini saa za kuchelewa, tena msikiti ushajaa, badala ya kukaa kule kulikomalizika kikao, wewe una lazima uje safu ya mbele. Kama ulikuwa unataka safu ya mbele, si ungerauka ukapata thawabu ya ngamia. Man masha fi sa'ati al-ula fakaannama qaddama ايش؟ Qaddama madha ya ikhwan? Naqa au badana. Naam, hii naqa. Sawa sawa na yule aliyetoa thawabu ya ngamia hiyo siku ya Ijumaa. Wewe uje pale uchelewa, wenda safu ya mbele kabisa, waudhi watu. Mtu asoma Qur'ani yake pale akitahamaka, ushamsukuma na guu lako namna hii mpaka msafu unaanguka. Kisha kuangalie hivi, ni vile yuko msikitini peke yake hawezi kukutukana, lakini umemudhi. Na yule naye vile vile anayetaka kuomba, sharti yao ya kwanza wanasema an la yu'dhi nas bi takhatihi riqab. Toke kule unapasua watu namna hii, shingo huyu ameweka shingo yake hivi, huyu kichwa chake wakileta hivi, huyu bega lake hivi, huyu mwingine umkanyage mguu hasa na kidole chake, alafu muangalie, pole bwana, ushamkanyaga. Hiyo sharti ya kwanza. Ashartu thani qalu an la yakdhiba fima yarwihi wa yadhkur min halihi, asidanganye au wala asiseme urongo kuhusu ya anayoyasimulia, yarwi anayoyasimulia, wa yadhkuru na kutaja, min halihi, kulingana na hali yake, asiseme urongo. Sharti ya pili hiyo, ili masala katika msikiti iwe nini? Jaiza. Hapo ndipo watu wengi wanafeli. Alaysa kadhalika ikhwan? Naam. Wengi wanafeli. Toa karatasi hii, atoa karatasi ile, kitambulisho nini, jamani mimi. Tena wengine wengi sana ni maekta wazuri sana. Maekta wazuri. Utamwona ekti pale kwamba mgonjwa, guu lake yeye mwenyewe siha yake hajifai, asimame pale aseme jamani mwenzenu, mimi hapa nilipo sina moyo, kwa hivyo naomba mnisaidie. Lakini vile anavyozungumza akutie imani kabisa. Wa huwa yakdhib, urongo. Karatasi zile alizokuja nazo zote za urongo, hali yake anayoitaja si ya ukweli. Hiyo sharti ikianguka hakuna masala. Ashartu thalith wanasema an la yajhara bisautihi jahran yushawishu ala man fil masjid. An la yajhara bisautihi jahran yushawishu man fil masjid, asitoe sauti wakati wa kuomba masala, wakati wa kuomba sadaka yake, asitumie sauti ambayo itawashawishi na kuharibu ibada za wale wanaoswali hapo msikitini na kufanya ibada zao.
Watu wamekaa kwa makini msikitini kama hivyo wasikiza darsa, kabla ya kufunga darsa asimame mtu pale, shekhe, mimi nina shida, mimi nina matatizo, la yajuz. Au watu wametoa salamu msikitini, wako katika adhkar, wewe ukisimama pale unawashawishi au washawishi? Unawashawishi. Imamu akitoa salamu leo msikiti yote kuna watu ambao wamekosa rak'a moja, ya pili, ya tatu, wanaitwa masbuqin. Hawa wanajaliza sala zao. Wewe unasimama pale unawashawishi. Wale wanaoswali kule nyuma, wewe ukisimama ukisema mambo ya sadaka yako, utaona watu mpaka wengine wanakutizama. Yule aswali lakini macho yake akuangalie, akusikiza, wewe ushamtoa katika khushu. Asoma hajui asoma nini, kwa sababu sauti yako kubwa wazungumza. Mimi nina shida leo, siku ya tatu sijakula mimi na watoto wangu. Wale wanaoswali wote akili zao, macho yao, masikizi yao yako kwako, swala hakuna tena, shawaribia swala zao. Na hawa nao waliotoa salam wanajishughulisha na adhkar, mwenye kusema subhanallah, mwenye kusema tahmid, mwenye kuleta takbir, mwenye kuleta tahlil, ushamshawishi, unampotezea hesabu yake, hajui amfika wapi. Tashwish am laysa bitashwish ya ikhwan? Tashwish muharram, la yajuz. Wanasema hawa wenye kauli hii Ahnaf, na hii ndio kauli ambayo ameinusuru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, hii ndio kauli rajih. Anasema hizi sharti zikipatikana inakuwa masala fil masjid jaiza, ikikosekaniwa moja wapo ya hizi wanasema haram, haijuz. Inarudi katika kauli ya kwanza, hairudi katika kauli ya pili. Sija mkadhani inakuwa makruh, la, inarudi katika kauli ya kwanza, kwa sababu kaa makini ufikirie hizi sharti zote tatu walizozitaja, moja ikitoweka inasababisha udhia kwa Muislamu, na udhia kwa Muislamu ni haram au ni makruh ya ikhwan? Ni haram. Ukimudhi Muislamu ni haram. Adhiyatul muslim muharrama. Ingawa watu wanachukua maneno haya kwa wepesi kabisa, watu wanachukua maneno haya kwa wepesi, lakini udhia wa Muislamu kwa aina yoyote na sampuli yoyote ni haram. Ukamudhi kwa maneno, ukamudhi kwa kitendo, ukamudhi kwa ishara, ukamudhi kwa njia yoyote, haramun thumma haram. Ndio maana wakaweka sharti hizi, an la yu'dhi an-nas bitakhatihi ar-riqab, thaniyan an la yakdhiba fi ma yarwihi fi ma yarwihi wa yadhkuru min halihi, thalithan an la yajhara bisawtihi jahran yushawishu ala man fi al-masjid. Hii ndio kauli rajih ayuha al-ikhwa, kauli iliyo na nguvu inayosaidiwa na dalili ya Qur'an na dalili ya Sunna. Ukikusanya dalili zote za Qur'an, wa amma saila fala tanhar, na hadithi zingine za Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuta zimekusanyika na zinatilia mkazo kauli hii. Nasikitika nikiangalia ile saa, sidhani kama tuna wakati wa kutoa maswali, lakini nadhani kwamba masala haya yameeleweka mpaka kufika katika jalsa ya leo ambayo tunahatimisha ndani yake hadithi ya Mtume, maneno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sadaqatu burhan. Kwa hivyo hilo neno as-sadaqatu burhan linamalizika leo bimashiati Allah ta'ala. Wiki inayokuja tunasongea mbele katika hadithi ya 23 ya Abu Malik, was-sabru dhiyaun. Tunakamilisha hadithi mpaka mwisho. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi.